Mtazamaji, tupo na Shiza Ramadhani Kichuya Yahya, mchezaji wa timu ya Namungo. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mzima kabisa.
Wa afya.
Bwana, watu wangependa kufahamu maandalizi yenu kuelekea mchezo wa Young Africans ambao mnaenda kukutana naye katika siku ya kesho.
Kikubwa tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho, na kila mchezaji yuko na hali na morali kwa ajili ya mechi ya kesho. Kile ambacho mwalimu ametupatia kwenye mazoezi wachezaji tumekishika na tutaenda kufanyia kazi hapo kesho kwenye mechi yetu.
Mchezo wenu na Yanga unakuwa una bato sana, maanake katika michezo ambayo mmekutana takriban 6 katika ligi kuu, Yanga hawana historia ya kuwafunga kwenu na mchezo unakuwa ni mgumu sana hata ukilinganisha katika mchezo wa kwanza kule kwenu.
Na historia inaonyesha kwamba hakuna timu ambayo imemfunga mwenzie. Basi kwa mara ya kwanza kesho ndo mmoja hapo anaenda kufungwa.
Vipi ni nyinyi mnaweza kwenda kumsimamisha Yanga kwa Mkapa? Maanake Yanga sasa hivi tunaona ni unbeaten, hakuna ambaye amewahi kumfunga zaidi ya sare.
Sisi kesho ndo tunaenda kumfunga.
Umekuwa ukikutana nao mara nyingi, umekuwa unakuwa katika kiwango bora sana, labda tuseme kuliko timu yoyote nyingine, kwa namna ambavyo watu wanakuwa wanakutizama Kichuya, wanachukulia yani kutokana labda wanasema wewe ni mshabiki wa timu nyingine fulani, inasababisha hiyo.
Hayo ni mawazo yao. Hayo ni mawazo yao, ni mawazo yao, kwa sababu mchezaji wa mpira unatakiwa kila siku uwe bora. Lakini hamna mchezaji wa mpira ambaye kila siku ataamka akiwa yuko bora. Hamna. Yaani mchezaji wa mpira lazima ukubaliane na hiyo hali. Yaani kuna siku mechi utaingia hauko kwenye mechi, kuna siku utaingia ukiwa uko bora. Inategemea na wewe jinsi ambavyo utakavyoiseti akili yako na kujua wewe mchezo ni wa aina gani na kuna nini ambacho mnatakiwa kwenda kufanya. Sababu mechi ya Yanga ni mechi kubwa, mechi ya Simba ni mechi kubwa, mechi ya Azam ni mechi kubwa. Japokuwa kwenye ligi mechi zote ni kubwa, kwa sababu ukiangalia kila mtu anahitaji matokeo, lakini tunaangalia sana hizi timu kubwa kwa sababu hizi ndio timu tatu hizo, kwa sababu ndio kubwa. Kwa hiyo unapoenda kucheza na timu kama hizi, cha kwanza lazima uwape heshima yao kama wakubwa, sababu ukienda ovyo na vile ambavyo wewe unavyotarajia unaenda utafungwa. Yaani lazima ufungwe. Lakini ukienda kwa kuwaheshimu, kwa kujua huyu ni mkubwa, yani ni mtu mkubwa, lazima umpe ile heshima yake, basi utaenda kwenda ku maintain game. Na unaweza ukakuta watu wanaweza wakasema labda wanakamia wanafanyaje, lakini sio kukamia, yani mnakwenda na ile game plan ambayo mwalimu amewapa kwamba lazima uende kwanza uwaheshimu wale ambao unaenda kukutana nao. Unajua hata kwenye ngumi, we mkubwa ukienda kupigana na mtoto, kama yule mtoto ukimwendea kichwa kichwa kama hujamheshimu, anaweza kaenda akakupiga tu ngumi moja, pup, game ikawa imeisha, ukaonekana mkubwa umefungwa. Kwa hiyo lazima kila kitu unaweza kukifanya, lazima kwanza umpe heshima yule ambaye amekuzidi. Ukishampa heshima tu basi kila kitu kinawezekana.
Watu wa Ruangwa bwana wanakudai. Katika mchezo wa kwanza bwana Kichuya ulimiss goli la wazi, tunaweza kusema hivyo, na ukashika mwenye kichwa, ulijutia sana. Unaahidi nini kuelekea katika mchezo kuhakikisha, maanake mngeweza kutoka na ushindi kama ungeweza kuunganisha ule mpira?
Nachowaambia wasiangalie tu mimi kwangu peke yangu, wanatakiwa waangalie timu nzima, kwa sababu tunaenda kupambana kama Namungo. Hatuendi kucheza kama eti niende nikacheze kama Kichuya, hapana. Tunakwenda kupambana kama Namungo, na ndio maana mpaka sasa hivi timu haifahamiki. Kwa hiyo wowote ambaye ataenda kupata nafasi kwenye mchezo wa kesho, basi washabiki wa Namungo wajue kabisa kwamba yule ambaye amepata nafasi naye anakuwa na haki ya kwenda kuitumikia timu na kwenda kufunga goli kama ambavyo mimi nilikosa, yule ambaye atakiwa asiende kukosa ili timu ipate matokeo. Kwa hiyo asiniangalie mimi, mimi naweza nikawa nimekosa goli, lakini kuna mwingine akawa mfaje amefunga. Kwa hiyo yule aliyefunga amekuwa tumefunga Namungo nzima, sio yule mtu mmoja, sababu tukishinda tumeshinda timu yote, tukifungwa tumefungwa wote. Kwa hiyo asiniangalie mimi kwa sababu nilimisi goli au nilikosa goli, waangalie tu nani ambaye atakuja kufunga au ni mtu gani ambaye atatupa matokeo. Ndio kikubwa hicho.
Ndio, mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele ameweka ahadi katika mchezo wenu na mchezo wa Simba, ndio michezo amepia kwa Mungu kwamba lazima afunge. Vipi wewe una ahadi yoyote ambayo unaweza kuweka kuelekea katika mchezo wao, kwa sababu hamjawahi kufungana?
Kwa sababu yeye mwenyewe amesema lazima afunge. Hatuwezi jua, labda anajiamini. Na ni mchezaji mzuri, ukiangalia ni mchezaji mzuri, ni striker mzuri ambaye anajua nini anachokifanya. Siwezi kupingana naye kwa sababu hayo ni maono yake. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuweka ahadi ambayo Mwenyezi Mungu hajaipanga. Mimi naamini Mwenyezi Mungu akipanga basi kinawezekana. Mimi kwanza namtanguliza Mungu. Mungu akisema kwamba mechi hii tutapata matokeo, sisi tutaenda kupambana ili Mwenyezi Mungu atuongezee kitu ili tupate matokeo. Lakini siwezi kusema lazima nifunge au lazima tuwafunge au lazima sisi tupate matokeo. Sasa nikasema lazima afu tukaenda pale tukafungwa, inakuwa kuna nani gani haina. Kwa hiyo kama amesema lazima afunge, ameweka hiyo nadhiri kwa sababu hajatufunga mechi ya kwanza, basi tuone atakachokifanya hiyo kesho.
Kama ameweka hiyo nadhiri ya kusema lazima afunge, sisi tunamtanguliza Mungu. Sababu akasema lazima, sisi tunasema Mungu akipenda kila kitu kitawezekana.
Kuna maswali mawili nataka watu wasaidie. Bwana, tupo na Shiza Ramadhani Kichuya Yahya. Kichuya, watu wanataka wafahamu. Swali la kwanza, katika ligi kuu sasa hivi inataja mjadala kwamba Fiston Kalala Mayele ndio mshambuliaji bora kwa sasa katika ligi kuu ya Tanzania. Wewe ni mchezaji ambaye umefanya vizuri kwa muda mrefu, ni unakubaliana na hii kauli ama unakataa?
Kwani anayeongoza kwa magoli ni nani?
Ni yeye kwa bao 11.
Basi ni bora. Kama anaongoza kwa magoli yeye ni bora. Kwa sababu ndo anaongoza kwa magoli kwenye chati pale ya wafungaji, yeye ndo namba 1. Kwa hiyo ni bora. Ni sawa sawa na Yanga ambaye anaongoza ligi. Tunaweza kusema Yanga ni bora kwa sababu anaongoza ligi. Hauwezi kusema wewe bora afu uko nafasi ya mwisho au uko nafasi za chini. Hauwezi kusema wewe bora wakati kwenye magoli una magoli matatu au mawili, bado hujawa bora. Kwa hiyo wewe kama watu wanazungumza ni mshambuliaji bora kwa sasa kwenye ligi, kweli ni bora kwa sababu yeye ndo anaongoza kwa magoli. Lakini ikifika situation kama kuna mwingine kapanda anaongoza yeye kwa magoli, yeye yuko chini, yeye sio bora. Atakuwa bora yule ambaye anaongoza kwa magoli. Kwa hiyo yule ambaye wa kwanza siku zote ndo anakuwa,
Namba idanganya kwa lugha nyingine.
yaani wewe ukishakuwa wa kwanza wewe ndo bora. Kwa sababu wewe ukishakuwa wa kwanza, yani wewe ndo namba 1. Wengine wanafanyaje? Kwa hiyo hatuwezi kusema sio bora tukamtaja mwingine bora eti kwa sababu yeye yuko Yanga. Yeye yani yule ni bora tayari kwa sababu ndo anatuongoza kwa magoli. Ikifika situation akashuka, kuna mwingine akapanda, yule aliyekuwa juu atakuwa bora kuliko yeye.
Kuna mshabiki mmoja wa mchezo nilikuwa nazungumza naye anaitwa William Puga. Kuna siku bwana unamfurahisha sana kwanza. Manake kuna ile game ya Simba na Yanga ambayo mnatoka 2-1, nyinyi mnatokea nyuma, kuna mtu alipewa kadi nyekundu, wewe na Laudit Mavugo nadhani mnafunga. Mavugo nadhani ni Mavugo alianza kufunga. Wewe unaanza wakati unaenda kushangilia unawapia hivi, haki ya Mungu, haki ya Mungu, lazima nirudi kushangilia. Na kweli ukaja baadaye ukapiga kevu ukaenda kule kushangilia, shangilia sana, unaambia niliwaambia. Ilikuwaje ile yani?
Hizo ni situation ambazo zinatokea. Kwa sababu unapokuwa unaenda kucheza mechi kama hizo, cha kwanza lazima ujiamini. Tunarudi pale pale kama alivyosema Mayele kwamba lazima afunge. Tayari kuna kitu amekigeni kwenye nafsi yake na kwenye akili yake, kwamba akili yake inamtuma kabisa kwamba lazima fight ili atufunge sisi, aje amfunge na Simba ili nadhiri yake itimie. Kwa hiyo ukishajiwekea hicho kitu kichwani, na imani wewe mwenyewe lazima utakuwa unapambana kwa ajili ya kwenda kutekeleza kile ambacho umefanyaje, umekiweka ndani ya nafsi yako. Kwa hata mimi siku ile sitaki kuwa mnafiki wala sitaki kuwa muongo. Mimi siku ile ni kocha tu kwanza mwenyewe yule Omogi aliniambia kwamba mechi hii uanzi, unakaa nje, utaingia kipindi cha pili. Nilitaka kumbishia lakini nikaona hamna sababu ya kumbishia kwa sababu huwezi jua, kila mwalimu ana game plan yake. Mimi nikakubaliana naye. Na kitu ambacho mpaka ikatokea ile situation siku ile walianza kutufunga, nakumbuka wao walianza kutufunga. Lakini wakawa nje kuna watu wakawa wanazomea sana, walinizomea sana. Yaani walizomea sana. Wakati tunarudi kipindi cha pili, yaani wakazomea sana. Lakini mimi nikawaonyesha tu kwamba mechi hii itaisha 2-1. Na imani ile ndo sababu ambayo inafanya asilimia kubwa wengi, yani hata nikiwa natumiwa message, yani natumiwa message za matusi kwamba nikiaminika kwamba mimi ni mchawi. Lakini huo uchawi haupo. Yani tayari mimi mwenyewe tu nilishajiwekea kwamba yani unajua ukishakuwa una ile confidence ya kusema mimi naweza kufanya kitu fulani na mtu fulani, basi yote inaweza kutokea. Na kwenye mpira hicho kitu kipo. Yani unajua ile confidence ndio inamfanya mtu anakuwa yuko sehemu fulani, yani anaonekana yuko. Kwa hata mimi yani tayari nilishakuwa na confidence kwenye ligi. Na sio kwa mechi ya Yanga tu, kwa sababu ukiangalia ule msimu nilikuwa na goli karibia 13. Kwa hiyo nilishakuwa kwenye confidence ya kusema mimi nafunga, mimi naweza kucheza, mimi naweza kucheza na yoyote.
Kwa hatari
Kwa hiyo ikitokea zile situation kama hizo, yani ukishakuwa na ile confidence unaweza kufanya chochote. Kwa hata ile yani ilitokea baada ya kutufunga tule Mavugo alifunga, kwa sababu hata Mavugo alifunga goli pasi nilimpa mimi. Kwa hiyo tayari mimi nilikuwa tayari nisha gain kila kitu, yani kwamba anaweza kucheza, sina wasiwasi, sina woga, naenda kukutana na watu ambao wenzangu nao wanajua. Kwa hiyo hizo ni nani.
na Omoga akakwambia nini baada ya kutoka?
Baada sasa ya mechi, yani baada ya kipindi cha pili tulivyorudi, ndio akaja akaniambia sasa unaenda kafanya huko hapo, utaingia wewe na Jonas, kwa sababu ile mechi nakumbuka tulikuwa nje mimi, Jonas, hata yule Ndemla mwenyewe aliingia kipindi cha kwanza baada tulishafungwa goli. Wakawa wametumiliki sana kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo itabidi mwalimu abadilishe mfumo tena, akaingia Ndemla mwanzo, alafu sisi tukaja kuingia kwenye dakika kama mimi niliingia kama dakika ya 55.
Ndo niliingia. Na tena tuliingia pamoja na Jonas. Kwa hiyo sisi tulivyoingia ndo tulikwenda kubadilisha tena ule hali ya mchezo, japokuwa tulikuwa na kadi, lakini tukajikuta tupo sehemu salama na tukaweza kumaintain. Ndio hiyo nilokuambia, ukishafuata maelezo ya mwalimu kila kitu kinawezekana, kwa sababu mwalimu yeye ndo anaona kuliko sisi wa mule ndani, kwa sababu sisi wa ndani tunaweza kuwa tunacheza tumesha jasho lisha, yani damu ishachemka ile. Kuna muda unaweza kufanya kitu tu binafsi, yani ya kwako wewe mwenyewe bila kuambiwa na mwalimu. Kwa hiyo inapofikia hatua mwalimu akawa anapiga kelele kukufanya utulie ili ufuate kile ambacho yeye anachokiamini, ukikifanya mtakuwa bora. Ndio kama yale ambayo yaliyotokea, kwa sababu tulifuata mwalimu nini anataka, akatuambia kwamba lazima tufuate kile alichotufundisha ili tuweze kuwa bora. Tulifuata na tulitoka na matokeo ile mechi. Na sasa tuliwaheshimu kwa sababu tulishaona kwamba wenzetu wako sawa, sisi tupo pungufu. Kwa hiyo tukikurupuka tena tutaongezwa, tutapata aibu. Kwa hiyo bora kwanza tuwaheshimu, tuwape heshima yao, alafu tuanze kupanga mbinu zetu za kwenda kurudisha goli na kuwafunga. Tulifanikiwa.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante sana.